Nam, ni asubuhi nyingine tena, niko hapa Karume kwenye meza ya kahawa, kijiji cha kahawa. Wadau tayari wameshafika hapa wakiwa wanajipatia vikombe vyao, lakini kama unavyoona umati hawa wote wanazungumza jambo moja tu kuhusiana na michezo, hususani soka. Huko Msimbazi unaweza kusema kama bundi ametanda hivi sasa. Jana taarifa imetoka, kocha Pablo Martin amefungushiwa vilago na hivi sasa sio kocha tena wa Simba Sports Club, lakini pia kwenye benchi hilo la ufundi na kocha wa viungo naye ameaga katika nafasi hiyo. Ninao mdau pembeni hapa, ni wenyewe wanasema kwamba ni mdau wa Simba Sports Club, anakwenda kuzungumza hiko ambacho nimekileta hapa, atuambie ni sahihi kuondoka kwa kocha Pablo. Ambao tunaona Manchester United zaidi ya miaka 10 na wanavumilia tu, hawana hiyo timu na timu wana Arsenal miaka 20 pia, lakini pia na tunajua hao ndio wenye mashabiki wengi duniani. Sisi tuna mashabiki tu hapa na pengine pembeni pembeni, lakini hatuwazidi hao. Mbona wao ni wavumilivu. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari?
Uko poa?
Niko poa.
Wanakusikiliza, sauti imekuwa ndogo sana hii.
Okay, nitaongeza.
Utaongeza. Labda uniambie unaitwa nani na kile ambacho nimekileta unachangia vipi?
Mfaume Isa naitwa. Kuhusu kumtimua kocha, kiukweli binafsi sijaridhishwa nayo. Kimsingi kocha kama katolewa kafara. Yeah.
Tueleze kwa nini kafara, yani wewe fakti zako ni zipi? Wanakusikiliza wadau. Sauti wanalalamika, sauti hawasikii.
Kimsingi kocha Pablo alikuwa kocha mzuri. Kimsingi mimi binafsi mfano nimesema nitamkumbuka kwa jambo moja tu kubwa. Kocha Pablo ndiye kocha ambaye ameipeleka Simba, anakwenda ameifanya Simba icheze klabu bingwa bila kuchukua ubingwa. Na hii Pablo inawezekana katolewa kafara kwa sababu tu amekosa ubingwa wa ligi, amekosa FA. Hili ndio swala la msingi. Lakini Pablo laiti kama angeweza kuvuka hatua hii ya nusu finali kwenda finali ya FA, Pablo ungemuona yuko pale benchi. Na Pablo ilikuwa hakuna namna yoyote anaweza akaiofa Simba tofauti na hichi alichokiofa, kwa sababu timu yenyewe eneo la mbele Simba haiko vizuri. Niliwahi kusema ikiwa ungepewa wewe timu hii, angepewa mtu mwingine, inawezekana hii timu angeishusha daraja, sio nafasi ya pili. Hivyo kimsingi Pablo ni kocha mzuri ukilinganisha na timu aliyokuwa anaifundisha na hatua aliyoifikisha. Kiukweli Pablo kajitahidi, lakini kwa sababu kocha anaajiriwa ili afukuzwe, acha aondoke. Lakini Pablo mimi nitamkumbuka.
Una neno gani sasa kwa uongozi wa Simba?
Nafikiri uongozi wa Simba wao kama wao wanapaswa kujitafakari, kwa sababu naamini kocha wamemfukuza, lakini kosa wanalijua, tatizo liko kwao na sio kwa Pablo. Kwa wao wenyewe, ikiwa hichi chukua Pablo si mbovu, ndio maana wamemtimua, basi wasisajili ili walete kocha ambaye ataifundisha hii timu. Ikiwa wamemfukuza Pablo na bado wataingia kusajili, tafsiri yake ni kwamba wanajua walichokuwa wamempa Pablo si sawa sawa, yani hakiwezi kuwafikisha huko wanakotaka kwenda. Lakini kama kweli Pablo ni tatizo, chukua hii, wasisajili, wamchukue kocha, wamlete awafundishe hawa hawa ambao Pablo alikuwa nao, alafu tuone kama atashika nafasi ya pili msimu ujao.
Hoja yake kama ina mantiki hivi. Labda mtu mwingine bwana. Labda mtu mwingine. Mjadala ni mpana na mzito, na wenyewe wako hapa wanazungumza kile ambacho tumekileta hapa. Tunaye pia mwingine mdau wa soka na tutuambie ni shabiki wa timu gani, lakini anasemaje yeye. Habari kwanza.
Nzuri. Kwa majina yangu matatu natambulika kama Sudi Abdul Msoke. Sudi Abdul Msoke. Napatikana mara nyingi sana hapa Karume Kahawa. Kutokana na bunde aliyotanda Simba, kuna shida nyingi sana zilizosababisha bunde kutanda. Lakini nikianza na kocha, kocha alistahili kufukuzwa. Kocha alistahili kuondoka kabla ya hata mechi ya mtani. Kwa maana ukiangalia timu zote duniani zina falsafa yao. Falsafa ya Simba, Simba kulunyasi, maana Simba mpira kucheza chini. Maana yake ni kwamba Simba wanapiga pasi nyingi Wakifika kwenye transition, yani kwenye mstari wa katikati, wanapiga pasi nyingi wakiwa wanakimbia huku wakiwa na kusachi kwa kutumia channels, kwa kutumia njia unapata penetration pass na kufunga. Sasa ukiangalia Simba safari hii hasa ya kocha huyu aliyopita, walikuwa wakitengeneza nafasi sio rahisi. Ni nafasi kwa kutumia cross, ni nafasi itokee tu na wala huwezi ukajua goli itapatikana wakati gani. Lakini Simba zote zilizopita, kwa mfano ya Steven, walikuwa Simba wakianza kukusachi, unasema wakati wowote nafungwa, kwa sababu unaangalia move, unaangalia mikimbio ya wachezaji, unaangalia aina ya wachezaji, jinsi wanavyoshughulika wachezaji, wana nani, na sio nini, ni mifumo na mwalimu. Huyu mwalimu kwanza kabisa kilimtawala uoga, na nafikiri ulikuwa ni uoga wa kimkataba, kiasi ambacho Simba anacheza na timu za kawaida tu ambazo ni mid-table team. Simba ni giant katika ligi hii. Simba anazidiwa ball position na Geita, haikuwahi kutokea. Simba rudi miaka mitatu minne nyuma anayochukua ubingwa, Simba haijawahi kuzidiwa na timu yoyote nchi hii ball position. Simba haikuwahi kuchukua ubingwa kwa kubahatisha, yani ilikuwa inakufunga alafu inakuletea swaga, inakupigia mpira sexual football mpaka wewe mwenyewe unayefungwa unafurahi. Kuna matukio ndugu mtangazaji, mechi ya Simba na National Ahli kama sijakosea, kama sio National Ahli ni Simba na kuna timu moja ya kimataifa, kocha alikuwa nani, referee alikuwa Morocco. Simba walipiga mpira, mchezaji wa Simba akampiga mtu dalizi, jamaa akaushika mpira mkono, referee akapiga filimbi, akamwita nani, akamwita yule mchezaji kumpa faulo, anacheka kwa vitu wanavyovifanya Simba. Simba wamepotea, wamepotea kabisa, na anayepoteza timu wa kwanza kabisa na kupoteza rhythm ya wachezaji wa kwanza kabisa huwa ni kocha. Sasa kama ni kweli huyu kocha, kwa nini anapoteza rhythm ya wachezaji? Wachezaji ni wale wale, kasoro wachezaji wawili tu hawawezi kubadilisha kabisa mfumo wa timu. Maana yake ni kocha mifumo yake na timu haviendani. Na kama mfumo wako na timu haviendani, kocha mweledi kweli kweli, ni lazima utafute njia mbadala, utafute mfumo ambao utakuwa rafiki na hao wachezaji.
Lakini wapo wanasema kwamba wachezaji wametumika muda mrefu, misimu 4, wale wale, miili imechoka na akili pia.
Okay, sikiliza. Shomari Kapombe alianza ligi alionekana kuchoka sana, hakuwa yule. Lakini muangalie Shomari Kapombe wa sasa. Shabalala alianza ligi sio huyu wa sasa. Muangalie nani Shabalala wa sasa. Kweli hao kina Boko kina nani achana nao. Boko nani Kagere na nani achana nao. Na Boko na Kagere na hata Kibu Dennis, mimi nina imani kabisa ni wachezaji wazuri tena wazuri sana. Kama wangepata mifumo rafiki na wangepata mifumo kama aliyokuwa nao Steven, mipira inapita katika njia, wanafunga magoli rahisi kwa kupitia penetration pass. Wale wangefunga zaidi ya goli 10, 15 mwaka huu, pamoja na kusema wabovu.
Wewe.
Na uhakika na ninachokisema.
Sawa.
Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, tukirudi kwenye swala la uongozi.
Ndio.
Swala la uongozi, watu msisahau wala watu msitake kusema oh sijui nini na nini. Iko hivi, mwezi wa 7 Simba wana uchaguzi mkuu.
Sawa.
Mwezi wa 7 Simba wana uchaguzi mkuu.
Ndio.
Ni wakati wa yoyote kusema kile anachotaka kusema. Kwa sababu gani? Anajua anatengeneza mazingira ili akagombee. Na hakuna nafasi watu wanahitaji sana kama nafasi ya wenyekiti Simba. Simba Sports Club, nafasi ya wenyekiti. Kaduguda alikuwa kaimu mwenyekiti. Kaduguda anajua utamu wa pale. Kwanza pesa, pili nini kutengeneza jina. Kaduguda jina la sasa hivi na lile wakati ni makamo ni makamu mwenyekiti. Nani ni tofauti. Wakati ule alikuwa na jina kubwa, alikuwa yeye ndio final say kwa klabu ya Simba, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda.
Kwa hiyo anataka arudishe ule ufalme, na kama utakumbuka wakati unapita uchaguzi watu wanachukua fomu, Kaduguda kuna maneno aliyasema ya kuonyesha kwamba ana uchungu sana na nini, ana uchungu na ile nafasi kuipoteza.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.